Kwa jina naitwa Mariam, ukipenda unaweza ukaniita Mama Yu au Mrs. Lewis, Mrs. Muuza Spare. Wananifahamu, usingizi wa shemeji yenu hapa. Kero yangu kubwa inayoniumiza, watu wazima kujifanya watoto wadogo.
2000.
Ehe, mtu mzima ajifanya mtoto wa 2000 kisa anamiliki bwana wa 98 wa mwaka 1998. Yeye huko ana miaka 40 kenda. Basi anajikuta kama mtoto mdogo, anatengeneza mabifu na watoto wadogo, mkikutana kwenye mashughuli, mama kujifezeesha kitu gani? Ana msichana mkubwa
Marika yetu.
lika langu na tumepishana miaka miwili tuseme huyo msichana. Lakini yeye ukikutana naye kwenye shughuli kama mtoto mdogo, bwana aloza na yeye kutembea na yeye, wa kutembea na mwanae. Lakini kaza naye kabisa.
Kaza naye.
Cha ajabu kila siku kujifezesha, kukutana naye kwenye mashughuli nakwambia kama tuna share. Kumbe roho ile akozopata.
Yaani kwamba natamani mimi ni miaka yangu ingekuwa ya 2000 ya 90 na kitu.
Ehe. Yaani roho ile akozopata kikuona hivi leo. Unajua uswahilini kwetu mtu ukibadilisha kijola tu unaonekana una hela hatari. Yaani maisha yetu haya sala, ukiletwa sala ukata kijola kikavu wewe una hela, umefulia, hudumiwi. Ehe, ukatoa kijola kama hiki cha mtandio, mpenzi wako akikukatia mama, ukilinga ukitamba wewe shughulini unajishaua. Watu wazima wanaanza kuwekea vigenge. Ndio maisha yetu tunavyoishi.
Kwa hiyo kumbe ukikata kijora hata kama upendi mtandio, ni lazima ukate na mtandio mradi uonekane unacho.
Ehe, uonekane unacho, yani unajimwamba fai kama na wewe unahudumiwa. Sasa maisha sasa hivi utakuta wewe mtu mzima unahangaika na mtoto mdogo. Mimi kweli mpenzi wangu ananihudumia na inajulikana. Yaani bwana naye na ninatamba naye na ninazikili naye. Ehe, sasa utamkuta yeye anajimwamba fai, alafu kumbe stori zake tunazo, anamlea bwana kamweka kinyasi.
Unaloza naye.
Ehe, mimi silei bwana. Mimi nalelewa na mwanangu anakula kwa wakati, anashiba, shule anaenda na asome, asome chekechea 10,000 kwa mwezi wala 5,000, sio shida zangu. Hiko ndo kinachomuumiza zaidi.
Sawa. Lakini inawezekana ikawa mapenzi sio umri, au mimi nitakuwa niko kwenye karne ya sasa zaidi.
Kweli hatukatai mapenzi sio umri, lakini kuna muda unatakiwa uende na wakati, yani ukubali kama mimi yeji ishavuka, yani age go.
Kubali matokeo.
Yani utakuta ule umri wako unaosema uvae kaptula, watu ushafanyaje? Ushapitaga. Yani unatakiwa utuachie wasichana kama sisi. Kwa sababu wewe huwezi eti ukakaa ukagombana na mimi tukagenga uwanjani. Yaani wewe umekaa kule mimi nimekalia huku tunarushana maneno. Mwisho wa siku hata kama likitokea la kutokea mimi sipati fedha, fedha unapata wewe mkubwa. Tajulikana yeye kabishana na ule mtu mzima, lakini aibu bado inabakia kwako. Kwa sababu hata kama tukipigana tutapigana, tutachaniana nguo, mimi kesho yake nitaoga maji, nitatoka barabarani nitatembea. Wewe kama mkubwa unaweza kutoka ukapita barabarani ukatembea? Ikiwa mimi ulionipigana na mimi una binti yako ana umri sawa na mimi, utatoka barabarani kutembea?
Aya, sawa. Jamani ndugu zangu, kuna habari zinaendelea maeneo ya Kijitonyama, wakaniambia njoo Kamshange tulizungumze hili. We umeisikia imada? Umesikia vizuri na hili jambo kweli lipo au kwa ni mtu mmoja mnamuonea?
Jambo lipo kwa wasichana vibaya mno.
Cheua shoga yangu umeshiba eh? Shusha basi mkono maiki inakaa vibaya.
Miguu ya kuku na ndizi za 200 200. Jamani, huku watu wazima wanapenda kujiendekeza, yaani kushindana na watoto wadogo. Yaani mtu akiuiona mtu mzima amemchukulia bwana mtoto mdogo, yani anajiona kama mdogo mwenzie. Mafumbo si kitu gani kitu gani, alafu umri wake na wewe bwana alomchukua umri, yani kuoneana miongo wakati yeye age go. Yaani umri watu baki kwenye ukubwa wetu na watoto wabaki kwenye utoto wao.
Sawa, nakurudia Mai. Ile swala la mafumbo mtandaoni nimewahi kuliona hasa Facebook.